Ndugu zangu, kaka na dada, Bwana Yesu asifiwe. Niwakaribishe mahali mlipo, popote mnapopata fursa ya kusikiliza haya masomo, na leo ni somo letu la tatu katika masomo haya ya uamsho, na tunahitaji kuendelea kujifunza namna ambavyo tunavyoweza kumjua Mungu, namna ambavyo mpango wa ukombozi unaweza kutusaidia kumfahamu Mungu kama rafiki. Kwa hiyo popote mlipo, mnapoweza kupata nafasi pamoja nami tuweze kushiriki ombi, ndipo tuendelee katika somo hili la tatu. Basi niwakaribisheni, karibuni kwa ajili ya ombi. Baba yetu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa kutupatia nafasi nyingine ya kujifunza. Tunaomba uwepo wako uweze kuwa pamoja nasi, Roho wako Mtakatifu akaweze kutusaidia kuelewa kile ambacho Bwana unakusudia kieleweke katika kanisa lako. Ukatujaze kwa uweza wako na maneno yako haya yasiishie tu katika midomo yetu, bali yakajae katika mioyo yetu na kutusaidia katika maisha yetu haya ya kila siku. Tunaalika uwepo wako Baba wa mbinguni, ukanitumie mimi kama chombo kuwasilisha huu ujumbe, lakini ukamtumie msikilizaji kwa namna kipekee sana kusikia na kutenda kile ambacho Bwana unahitaji kiweze kufanyika. Tunaomba haya yote na kujikabidhi kwako kupitia jina la Bwana wetu mpendwa Yesu Kristo. Amina. Leo ni somo la tatu katika mfululizo wa masomo yetu haya, na somo hili la tatu linaenda kwa kichwa kinachosema saa kuu ya wakati. Siku hii ya leo tunataka tuangalie kuhusiana na saa kuu ya wakati. Yako mengi ambayo tumeyaangalia, lakini leo tunaenda kuangalia jambo ambalo linaitwa saa kuu ya wakati. Tutaona ni nini hiki tunaposema saa kuu ya wakati. Niwaalike popote mlipo, tunapokuwa tunajifunza, kama nilivyowaambia kwamba tuhakikishe tuna Biblia zetu na tuna sehemu ambayo inatuwezesha kuandika mafungu pamoja na nukuu tutakazokuwa tunajifunza katika masomo haya. Na ni masomo ya uamsho kwa sababu kanisa la Mungu lipo katika usingizi. Tupo katika usingizi mzito sana, hivyo Bwana anahitaji kutuamsha kwanza, ndipo atuambie nini tunachoweza kukifanya. Na jambo lolote ambalo mtu analifanya akiwa amelala, hilo jambo ni ndoto. Huwezi ukafanya jambo lolote la msingi ukiwa umelala. Ukiwa umelala unaweza kaota ndoto unaota, unaweza kaota ndoto unaomba, unaweza kaota ndoto unakula, unaweza kaota ndoto unakimbia, unaweza kaota ndoto uko mbinguni, lakini hiyo yote ni ndoto. Uhalisia ni kwamba mtu anapaswa kuamka ndipo ale chakula, anapaswa kuamka ndipo afanye maombi. Kwa hiyo twende katika kitabu cha Mathayo sura ya 2. Tunapofika hapo katika kitabu cha Mathayo sura ya 2, kila mmoja anapaswa kutambua mahusiano haya ambayo tunajifunza, tunayoangalia katika masomo haya, uhusiano huu kati yetu sisi na Mungu. Kila mmoja anapaswa kutambua kwamba unachukua muda, inachukua wakati mwingi sana kujenga uhusiano kati ya sisi na Mungu. Na hata katika mahusiano ya duniani hapa, ili mtu aweze kuwa rafiki yako, lazima uhakikishe kwamba unampa muda wa kutosha kutengeneza urafiki na huyo rafiki yako. Sasa Mungu pia ili aweze kujenga uhusiano na sisi, ni lazima sisi tumpatie muda wa kutosha huyu Baba yetu wa mbinguni. Tunapompa muda wa kutosha, tutaweza kuweka urafiki kati yetu sisi na yeye. Na niwaambieni kitu kimoja cha msingi ni kwamba unajua vile ambavyo tunavyokuwa tunaishi katika mahusiano yetu ya kila siku, laiti kama tungeachukua hayo mahusiano ya kila siku tunayoishi na tungemfanyia Baba yetu wa mbinguni, basi kungekuwa na urafiki wa karibu sana na Baba, kwa sababu muda mwingi mtu anachukua kutengeneza urafiki kati ya yeye na mpenzi wake ili aweze kumuoa, lakini anatumia muda mchache kutengeneza urafiki kati ya yeye na Baba wa mbinguni ili kusudi harusi iweze kufanyika kati ya sisi na mwana kondoo. Na kama tungekuwa tunatengeneza au tunatumia ule uhusiano kati yetu sisi na Mungu, alafu ule muda tunaotumia sisi kati yetu na Mungu, tungeuchukua huo muda tungeupeleka kwenye familia zetu, kimsingi talaka zingekuwa nyingi sana. Jiulize kwa nini? Kwa sababu ni muda mchache sana ambao tunampatia Baba wa mbinguni. Kwa hiyo huo muda ambao unampatia Baba wa mbinguni, laiti kama ungekuwa unachukua huo muda na kumpatia mke wako au mume wako, basi kungekuwa na talaka nyingi sana. Au huo muda ungekuwa unautumia kumpatia bosi wako kazini au shuleni, watu wangefukuzwa shule, watu wangefukuzwa kazi, kwa sababu ni muda mchache sana tunampatia Baba wa mbinguni. Hivyo Bwana anatuhitaji tuweze kutambua nini tunachoweza kukifanya katika huu muda ambao tumepewa. Kuna hatua kuu tatu kama tulivyoangalia za kumjua Mungu. Kuna hatua ya kwanza, kujua na kufahamu wakati. Lakini hatua ya pili ni kujua nini cha kufanya, na jambo la tatu ni kufanya kwa neema ya Mungu ili kusudi tuweze kuwa marafiki zake. Hakuna mtu yoyote atakayekuwa rafiki wa Mungu isipokuwa amefuata hizi hatua kuu tatu za msingi za kuweza kumjua Mungu. Bila kufuata hatua hizi kuu tatu, hakuna mtu atakayekuwa rafiki wa Mungu. Na sote tunatamani kuweza kuwa marafiki wa Mungu katika nyakati hizi tunazoziishi. Tuliona kwamba matukio yanayokaribia kuipata dunia au matukio yanayokuja katika huu ulimwengu ni mfano wake mchezo ule wa pazo. Tulisema mchezo wa pazo ni mchezo ambao unapewa picha husika Na katika hiyo picha wewe unakuwa na kazi ifuatayo ya kuchukua vipande vile ambavyo vinahusika katika hiyo picha, na vipande hivyo unavipangilia hadi upate picha kamili. Na kipande cha mwisho katika mchezo wa puzzle kila mtu anaweza akakiweka. Hata mtoto mdogo ukimwambia hiki kipande kinaenda wapi, atakwambia hiki kipande kinaenda sehemu fulani. Na tuliona kwamba picha, tuliangalia picha ni nini, tukaona jambo la pili la kuweka ni unaweka ule ukomo au mipaka, lakini jambo la tatu unaweka vipande vya katikati na mwisho unamalizia kile kipande cha mwisho. Na tuliona picha ni nini? Tuliona picha ni mpango wa ukombozi. Na tumepewa nini ili kuelewa? Tumepewa somo la patakatifu au tumepewa Biblia, na ndani ya Biblia tumepewa somo la patakatifu la kutusaidia kuelewa mpango huu wa ukombozi. Kwa hiyo mpango wa ukombozi ndio kiini cha Biblia, au mpango wa ukombozi ndio dhima nzima ya Biblia. Masomo mengi ambayo watu wanajifunza siku hii ya leo, kama hayalengi kuwasaidia kuelewa mpango wa ukombozi, masomo hayo hayatawasaidia watu kitu chochote. Tuliona moja kati ya vipande katika mpango huu wa ukombozi, au moja kati ya vipande vya picha hii, tuliangalia namba au mwaka huu wa 2030. Tulisema mwaka huu wa 2030 ni mwaka ambao unazungumziwa na watu wengi sana. Wanauchumi wanazungumzia huu mwaka, wanasiasa, wanasayansi, watu wa jamii mbalimbali katika elimu wanazungumzia huu mwaka wa 2030. Tutaona nini ambacho Bwana ametupatia kufahamu katika maandiko matakatifu kuhusiana na huu mwaka wa 2030. Maana tulisema kwamba sisi hatuangalii wanasayansi wanasema nini, wala watu wa uchumi wanasema nini, au watu wa duniani wenye akili wanasema nini. Tunachotaka kuangalia ni kwamba kamanda wetu Yesu Kristo anasema nini kuhusiana na huu mwaka 2030, au nini kinahusiana na huu mwaka wa 2030. Usisahau nimekwambia chukua kitabu cha Mathayo sura ya pili. Tutaangalia maneno fulani hapo muda sio mrefu. Unapozungumzia kuhusiana na matukio yanayokuja, tumesema ni kama mchezo wa puzzle, lakini jambo la msingi la kufahamu ni hili. Katika ujio wa Mwokozi kwenye huu ulimwengu mara ya kwanza, kulikuwa na watu ambao walikuwa ndani ya kanisa na wapo wengine ambao walikuwa nje ya kanisa, walioweza kutambua na kufahamu kile ambacho kinachokaribia kutokea au kile ambacho kimetokea. Kuna watu walikuwa ndani ya kanisa wachache na wengine pia walikuwa nje ya kanisa wachache, wakaweza kufahamu haya mambo. Kipindi cha pili katika marejeo ya Kristo ya mara ya pili, wapo watu wachache pia katika kanisa la Mungu wanaotambua nini kinachokaribia kuikumba dunia, na kuna watu ambao wako nje ya kanisa, sio Waadventista wa Sabato, ambao pia na wao wanakaa wanatazama, wanaona kuna jambo fulani ambalo linakaribia kuipata dunia hii, na dunia iko ukingoni mwa zahama kuu. Tuliona hao watu wanaitwa watu wenye akili au watu wenye kufikiri. Nabii aliwaandika hao watu katika kile kitabu cha elimu. Sasa hawa watu, ndugu zangu, tunaowazungumzia hivi leo, kuna kipindi katika marejeo ya Kristo mara ya kwanza ambapo hao watu walitokea na wakazungumza mambo ambayo yameandikwa katika maandiko matakatifu. Yalipokuwa wameenda kuchunguza haya mambo, wakagundua kwamba walichosema hao watu ndicho hicho hicho ambacho Biblia pia ilizungumza. Na kipindi cha mwisho tunaambiwa tena hii historia itaenda kujirudia. Itajirudia kwa namna gani? Itajirudia kwa namna hii. Kuna watu watakaokuwa ndani ya kanisa kama kina Simeon, kama kina Hana, ambao waliweza kutambua kwamba Mwokozi atazaliwa katika Bethlehem. Walitambua kwamba Mwokozi atazaliwa au Mwokozi amekwisha zaliwa. Walifahamu hao watu wachache. Lakini tunaambiwa pia kuna watu waliokuwa nje ya kanisa la Israeli au kanisa la Kiyahudi ambao pia na wao walipotazama mambo wakaona hii nyota bila shaka inatuongoza mpaka kwa mfalme. Kwa hiyo walitambua pia kuna jambo fulani limetokea katika taifa la Israeli. Sasa hawa watu, ndugu zangu, wa leo hii wa kipindi hicho wanaitwa mamajusi au watu wenye akili au watu wenye kufikiri. Leo hii hawa watu wanaitwa ni watu wenye akili. Nabii anasema ni watu wenye akili, wanaume na wanawake ambao hao wamejikita kutazama matukio yanayotukia kutuzunguka, na wanasema dunia ipo ukingoni mwa zahama kuu, na tunaambiwa historia itaenda kujirudia tena. Sasa twende kitabu cha Mathayo sura ya pili, tukaone hii story hapa katika Mathayo sura ya pili, tuangalie tuone pamoja nini kilitokea katika Mathayo sura ya pili katika marejeo ya Kristo mara ya kwanza, na nini kitatokea kabla tu Kristo hajatokea mara ya pili katika mawingu ya juu mbinguni. Mathayo sura ya pili, nitasoma kuanzia mstari wa kwanza, tufuatilie pamoja. Maandiko yanasema hivi: Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudu. Biblia ya Kiswahili imeandika mamajusi, lakini hawa watu wanaitwa wise men, ambao au watu wenye hekima au watu wenye akili. Hawa watu wenye akili walikuwa si Waadventista wa Sabato wa kipindi hicho, walikuwa si Wayahudi. Kwa hiyo wakatoka moja kwa moja bila wasiwasi wowote, walienda kwa Yerusalemu katika kanisa la Mungu. Walipofika pale, waliwauliza hao viongozi kwamba jamani, mtuonyeshe huyu mfalme wa Wayahudi aliyezaliwa, nasi tumekuja kumsujudia. Kwa hiyo walikuwa hawana wasiwasi wowote, wakiwa na uhakika kwamba mfalme amekwisha zaliwa.
Maandiko yanasema katika mstari ule wa 3, basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Kwa hiyo kulitokea na mfadhaiko, kulitokea na shida katika Yerusalemu. Katika marejeo ya Kristo mara ya kwanza kulitokea na shida au mfadhaiko katika Yerusalemu na watu wote. Na katika marejeo ya Kristo mara ya pili, kabla Yesu hajatokea mara ya pili, kutatokea na shida katika Yerusalemu ya leo, kutatokea na mfadhaiko kwa watu wote. Mstari wa 4, akakusanya wakuu wa makuhani au wachungaji, viongozi, akawakusanya hawa wote na waandishi na wa watu, akatafuta habari kwao Kristo azaliwa wapi, kwa sababu muda amekwisha ambiwa muda wa Kristo aliokwisha kuzaliwa, na sasa anahitaji kujua huyu Kristo mahali gani ambapo amezaliwa, au maandiko yananena nini kuhusiana na Kristo pale ambapo atakapozaliwa. Mstari wa 5, nao wakamwambia katika Bethlehem ya Uyahudi, au wachungaji walipoitwa viongozi wa kanisa hawa wakaulizwa, jamani, hebu mniambie, nimepata habari kwamba Yesu mfalme amezaliwa, hebu nyinyi mniambie katika maandiko mnavyosoma Kristo azaliwa wapi? Wakasema katika Bethlehem ya Yahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii. Wakachukua fungu hapo la Mika sura mstari wa 6 anasema, nawe Bethlehem katika nchi ya Yuda, huu mdogo kamwe katika majumbe ya Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Kwa hiyo mfalme baadaye akaita hao mamajusi akawaambia wampatie muda kuhusiana na wakati ule ambapo ile nyota ilianza kuonekana. Sasa hebu usikize kwa makini hiki kitu. Kristo alipozaliwa au Kristo alipokuja mara ya kwanza katika huu ulimwengu, watu hawa mamajusi au watu wenye akili waliweza kutambua kwamba amekwisha zaliwa. Wakatoka wakaenda katika kanisa la Mungu kwenda kuuliza kwao, jamani mniambie, au wakaenda kuuliza kwa Herode kwamba jamani, mtuambie huyu mwokozi au huyu mfalme alipozaliwa, nasi tunataka kwenda kumsujudia. Lakini kanisa lilikuwa halina habari. Kanisa kama kanisa lilikuwa halina habari yoyote. Viongozi walikuwa hawana habari. Hivyo Herode akawaita viongozi akawaambia, jamani, hebu mniambie Kristo azaliwa wapi? Wakampa historia tu, wakampa maneno ya nabii. Kwa hiyo walichukua leo nabii wakamsomea, wakamwambia, bwana, kutokana na maandiko jinsi tulivyoambiwa na Mika inasema kwamba huyu Yesu au huyu Kristo atazaliwa Bethlehem. Wanasema atazaliwa Bethlehem kwa kuwa ndivyo ilivyoandikwa na nani? Na manabii. Sasa wao wanaishia katika maandiko jinsi ilivyoandikwa. Hawa mamajusi hawajui maandiko yanasema nini kuhusiana na wapi anapozaliwa. Kama wangejua wangeenda moja kwa moja. Hawa watu wamesoma unabii kuhusiana na nyota, unabii wa Balaamu walisoma. Ukisoma kitabu cha Hesabu utagundua kwamba hawa mamajusi walishawahi kupata habari hizi kutokana na unabii huu wa kuzaliwa kwa nani? Wa kuzaliwa kwa Masihi. Kwa hiyo walipoona ile nyota akasema hii nyota bila shaka Masihi amekwisha zaliwa. Sasa hawa viongozi wako busy, hawafahamu lolote. Washiriki wako busy, hawafahamu lolote kama Mwokozi tayari amekwisha zaliwa. Hii ni ajabu sana. Tunaambiwa historia hii itaenda kujirudia tena. Kwa hawa watu mamajusi hao au watu wenye hekima au wenye akili kwa kipindi hicho waliweza kutambua kuhusiana na marejeo ya Kristo mara ya kwanza. Leo hii pia kuna watu ambao wanatambua kwa namna ya utusi utusi, hawaelewi sana kwa undani, wanaona kwamba kuna mambo yanatokea na wanasema, maandiko yanasema kwamba wanatambua jambo fulani, hawajui jambo gani hilo, wanasema jambo fulani linakaribia kuipata hii dunia. Ndugu zangu, wewe na mimi Waadventista wa Sabato tunayo maandiko, tuna roho ya unabii ambayo imetueleza kwa uwazi, imetufunulia hatua kwa hatua, kipengele kwa kipengele kuhusiana na marejeo ya Kristo mara ngapi? Ya mara ya pili. Mamajusi wa leo hawa wanapoona hivi vitu vyote, wanapotazama matukio yanayotokea kutuzunguka, wanahisi kuna jambo fulani linakaribia kuipata dunia na dunia iko ukingoni mwa zahama kuu. Wanakuja kutuuliza sisi, wewe na mimi, kwamba jamani, mtuambie mambo haya yako vipi? Sisi tunawaambia achana hivyo vitu bwana. Mungu alisema hatutajua siku wala saa, hatuwezi kufahamu mambo hayo. Ndugu zangu, inapaswa sisi tuende katika maandiko matakatifu, tufunue maandiko, tuambie jamani, hayo mambo mnayosema ndiyo haya. Yuko wapi Danieli wa leo ambaye atakayeweza kutafsiri nini maana ya maneno yale yaliyoandikwa katika kiganja, katika ukuta kwa kile kiganja? Mungu anakusudia Waadventista wa Sabato wanaosoma unabii vizuri, unabii wa Danieli pamoja na Ufunuo, waweke mambo vizuri ili kusudi hawa mamajusi wanapofika kuuliza maswali, basi hawa watu waweze kuwajibu. Tunaambiwa historia itaenda kujirudia tena, na shetani hachezi mchezo. Shetani anatambua na wakati mchache sana. Unaposoma Ufunuo 12:12 inasema kwamba shetani anajua ana wakati mchache sana, na hivyo anakupumbaza wewe, ananipumbaza mimi, tuwe busy na mambo mbalimbali. Adui anacheza mchezo wa kupumbaza watu katika muda, anawaweka watu busy kwenye mpira, kwenye mambo ya TV, kwenye mambo ya simu, mitandao, shule, kazi, familia na mambo mengine mengi, wasiweze kutambua nini cha kufanya katika kipindi hiki ambacho wanaishi. Ndugu zangu, unaposoma Pambano Kuu ukurasa wa 488.1, hebu tuisome hii nukuu. Tunarudia tena hii nukuu ya msingi sana, inatusaidia. Tusome pamoja. Maandiko yanasema hivi: Shetani anabuni na kuvumbua hila za njama. Shetani anabuni na kuvumbua hila na njama zisizo na idadi za kumiliki akili zetu. Kwa hiyo shetani anacheza mchezo ambapo anavumbua hila mbalimbali na njama mbalimbali, ambapo hizo hila na hizo njama zinamiliki akili zetu ili zisiweze kufikiria sana juu ya kazi kuu ambayo tunapaswa kuijua kwa undani kabisa. Kwa hiyo kuna kazi kuu ambayo wewe na mimi tunapaswa kuifahamu kwa undani kabisa. Tumeshaona kwamba mpango wa ukombozi ndio kiini cha masomo ya Biblia, au Biblia nzima inafundisha mpango wa ukombozi. Kwa hiyo shetani anaweza kabuni hata mbinu ya kukusaidia wewe au ya kukufanya utoke kwenye dhima hii nzima ya Biblia, ili kusudi ujikite akili yako kwa mambo ambayo sio ya msingi ya kumiliki akili zako, ili usifahamu kazi ya msingi au unayotakiwa kuifahamu kwa undani, au mimi nayopaswa kuifahamu kwa undani. Tunaambiwa mdanganyifu mkuu huzichukia sana kweli kuu zinazoeleza juu ya sadaka ya upatanisho na mwombezi mwenye uwezo wote. Shetani anachukia sana anapoona huyu mwombezi au Kristo anafunuliwa kwa undani. Na tuliangalia pia nukuu nyingine, hii inapatikana Shuhuda kwa Kanisa Gombo la Kwanza, ukurasa huu kama unavyoweza kuona wa 263, inasema kwamba nini nitakachokisema nipate kuamsha watu wa Mungu waliosalia, au nini naweza nikakisema ili niwaamshe masalio wa Mungu? Maandiko nasema nilionyeshwa kwamba matukio ya kutisha yako mbele yetu. Shetani na malaika zake wanashusha nguvu zao zote kwa watu wa Mungu. Anajua shetani sio kwamba anafanya kuhisi, hapana, anajua. Anajua kwamba kama wakilala kitambo kidogo tu, anatambua kuwa uangamivu wao ni hakika. Hivyo shetani ametupangia mambo mengi wewe na mimi ndugu zangu, ili kusudi anataka tuweze kulala kidogo tu, na tunapolala kidogo tu basi uangamivu wetu ni hakika. Mpango wa ukombozi ndugu zangu una kazi kuu tatu katika maisha yetu. Katika maisha haya mpango wa ukombozi unatusaidia kufahamu mambo makuu matatu ya msingi. Jambo la kwanza, kutambua tabia ya Mungu. Mpango wa ukombozi unatufunulia tabia ya Mungu, na tunaambiwa Mungu ni upendo. Lakini kazi ya pili ya mpango wa ukombozi ni kutusaidia kutuwezesha kuona uhalisia wa dhambi, kuondoa kifuniko cha dhambi, kuondoa pambo ambalo limewekwa kwenye dhambi. Unajua dhambi imepambwa vizuri sana. Dhambi imepambwa vizuri kiasi kwamba kila mtu anapoitazama dhambi anaipenda dhambi. Dhambi inamvutia kila mmoja. Sasa mpango wa ukombozi una kazi ya kuondoa hilo pambo au kuondoa hiyo makeup kwenye uso wa dhambi, ili kusudi kila mmoja anapotazama dhambi aone dhambi ni mbaya. Lakini jambo la tatu la mpango wa ukombozi ni kutusaidia kuwa na roho ya uharaka, roho ya uharaka, kufanya mambo kwa haraka, kwa spidi kubwa sana. Na Mwokozi alikuwa na hiki kitu kinachoitwa roho ya uharaka. Alifanya mambo yake kwa muda kwa sababu alijua kuna ukomo. Sasa ndugu zangu, tunapaswa kutambua mambo haya. Tunapaswa kutambua mambo haya ya msingi. Shetani atapambana sana na sisi kutufanya tusijue muda. Anapopambana na wewe au na mimi kufanya tusijue muda, anatamani sana tusijue nini cha kufanya. Anapopambana kukufanya usijue nini cha kufanya au mimi nisijue nini cha kufanya, lengo lake nisifanye kile ambacho Mungu anachohitaji. Kwa sababu shetani anajua mwanadamu anapofanya tu kile kitu ambacho Mungu anahitaji afanye, basi kazi yake shetani inakuwa kwenye hatari sana. Shetani haogopi kusikia mimi nahubiri, haogopi kusikia mimi nashuhudia, haogopi kusikia mimi matengenezo yote anaweza kafanya yote yote, hataogopa. Lakini anaogopa sana kuona unafanya kile kitu cha msingi ambacho Bwana anahitaji uweze kukifanya. Ukifanya hilo jambo, shetani anaogopa sana. Tuliangalia nukuu ambayo inasema kwamba shetani anaogopa sana pale ambapo watu wa Mungu wanapoondoa vikwazo vyote au wanaposafisha njia kwa kuondoa vikwazo vyote ili Bwana aweze kumwaga Roho wake Mtakatifu. Hatujaona mahali ambapo inasema kwamba shetani anaogopa sana watu wanapoomba, wanapoombea Roho Mtakatifu. Ni kweli anaogopa, lakini ataogopa zaidi atakapoona kwamba unaomba lakini unafanya kazi ya kuondoa vikwazo. Maana tumekuwa tukiomba mara nyingi sana Roho Mtakatifu, Mungu tujaze Roho Mtakatifu, tujaze Roho Mtakatifu. Tumeimba kama wimbo wa taifa kuhusiana na ujazo wa Roho Mtakatifu. Lakini Roho Mtakatifu ili aweze kujazwa katika mioyo yetu, sisi tuna sehemu ya kufanya ya kuondoa vikwazo vyote ili kusudi Bwana aweze kumwaga Roho wake Mtakatifu katika kanisa au katika kusanyiko lisilo na toba na kanisa lililodhoofika. Sasa niwaambie ndugu zangu, ni mfano wake kama tu mtoto mdogo. Kama una mtoto mdogo nyumbani, akifika kwako ana kikombe. Kwenye kikombe ameweka mchanga. Alafu anakuomba umpatie uji. Na kwenye kikombe ameweka mchanga. Unamwambia, mwanangu, najua unataka uji. Basi mwaga huo mchanga nikupe uji. Anaendelea kulia, mama naomba uji, mama naomba uji, lakini hamwagi yule mchanga.
Hutaweza kumpatia huo uji. Lakini akimwaga mchanga utajua bila shaka huyu mtoto sasa anahitaji hiki kitu ambacho kinaitwa nini? Kinaitwa uji. Na vile vile sisi ndugu zangu tumekuwa mara nyingi sana tunaomba Roho Mtakatifu, tunaomba Roho Mtakatifu. Sasa akae wapi Roho Mtakatifu? Mioyoni mwetu kuna vikwazo vingi sana, mioyoni mwetu kuna shida nyingi sana zipo. Roho Mtakatifu akifika atafanya kitu gani? Sisi tunatakiwa tuondoe vikwazo vyote, tusafishe njia kwa kuondoa vikwazo vyote ili Bwana aweze kutupatia Roho wake Mtakatifu. Sasa jambo hilo shetani analiogopa na analichukia sana. Hataki wewe na mimi tufahamu muda ambao tunaishi, na atakwambia maneno mengi. Atakuita wewe ni fanatic, mshupavu, atakuita umechanganyikiwa akili, atasema una seti wakati na mambo mengine mengi, utaitwa majina mengi sana, ili kusudi tu akufanye uogope kujifunza wakati. Na Mungu anakusudia tuweze kujifunza wakati. Na unatambua kwamba mzigo wa mahubiri ya Kristo ulilengwa au ulijengwa katika wakati. Unaposoma hubiri la kwanza kabisa la Yesu, leo hii natamani kama angehubiri Mwokozi. Mwokozi leo angehubiri, kama angehubiri leo Mwokozi angeanzia hapa hapa ambapo mimi na wewe tunaanzia. Tunaposoma Marko sura ya kwanza mstari wa 14 na 15. Marko sura ya kwanza mstari wa 14 na 15, maandiko yanasema hivi: hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu. Hebu tusikilize hapa. Yesu baada ya Yohana kuwekwa gerezani, Yesu akaanza kazi. Alipoanza ile public ministry, alipoanza huduma kwa wengi, kwa huduma kwa upana, tunaambiwa alienda akihubiri habari njema ya nani? Ya Mungu. Hebu tuone Yesu alianzia wapi? Mstari wa 15, maandiko yanasema akisema, wakati umetimia. Sikiliza hayo maneno. Mwokozi alipoanza mahubiri yake mara ya kwanza kabisa, alipoanza mzigo wake wa kufundisha Injili kwa ulimwengu, Mwokozi alianza na haya maneno akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuamini nini? Injili. Mwokozi hakuanzia popote. Mwokozi alianzia mahali ambapo anasema wakati umetimia. Tunasikia jamani, na ufalme wa Mungu u karibu. Karibu na nini? Tunaposema karibu ni nini tunazungumzia? Tunazungumzia wakati. Ni kama tukiambia ndugu zangu, wakati umetimia na Yesu anakaribia kurudi. Ina maana tunazungumzia ukaribu au tunazungumzia muda jinsi gani ulivyokuwa mchache. Kwa hiyo mahubiri ya Kristo mara ya kwanza kabisa Mwokozi alipofika, alipoanza mahubiri yake alilenga katika wakati. Hebu angalia mwishoni mwa mahubiri ya Kristo. Kwa hiyo Mwokozi mwanzoni mwa mahubiri yake alilenga watu kuwafundisha kuhusiana na muda, lakini mwishoni mwa mahubiri ya Kristo tuone Yesu alisema nini katika alipokuwa anamaliza kazi katika huu ulimwengu. Tunasoma Luka sura ya 19. Tusome Luka sura ya 19. Na wengi hawapendi kujifunza wakati. Wengi hawataki kujua tuko wapi katika historia ya huu ulimwengu. Ndugu zangu, huo ni mtego wa shetani kukupumbaza wewe, kunipumbaza mimi nisifahamu wakati. Shetani atapambana sana na wewe, atapambana sana na mimi kutufanya tusijue wakati, tuishi tu tuseme kwamba tunatujui siku wala saa, hatujui siku wala saa. Huo ni upuuzi ambao shetani anaweka katika vichwa vyetu. Tusome Luka sura ya 19 kuanzia mstari ule wa 41. Luka sura ya 19 kuanzia mstari wa 41. Maandiko yanasema hivi. Hapa ni mwishoni ambapo Kristo anamaliza kazi katika huu ulimwengu. Maandiko yanasema, alipofika karibu aliona mji akaulilia akisema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Mstari wa 43, kwa kuwa siku zitakuja adui zako watakapokujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote. Swali la msingi, Mwokozi, kwa nini wanijengee boma? Kwa nini wanizingire? Kwa nini wanihusuru? Kwa sababu gani? Mwokozi anatoa sababu katika mstari ule wa 44, watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe. Kwa sababu gani? Maandiko yanasema kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Hukutambua muda wa kujiliwa kwako. Watu walikuwa bize na biashara, walikuwa bize na maisha ya duniani hapa na anasa na shughuli na utaratibu tu wa ibada za Kiyahudi. Walikuwa hawafahamu nini kinachoendelea. Mwokozi anasema utazingirwa wewe, utaangushwa, utazingirwa wewe, utakuangusha na watoto wako, kila kitu kitaharibika kwa sababu kuu moja, hukutambua majira au hukutambua muda wa kujiliwa kwako. Ikiwa mambo hayo yalitokea kwa kipindi hicho, ndugu zangu, leo hii ni vile vile. Tunaambiwa historia itaenda kujirudia na ujumbe ni ule ule. Tunatakiwa tutambue muda, ukaribu wake na nini cha kufanya katika huu muda ambao mimi na wewe tunaishi. Laiti kama wangetambua wakati, na maana yasingekuta hayo yote. Huu ni uangamivu wa Yerusalemu ambao ulitokea katika ule mwaka wa 70. Ukisoma historia hii katika Pambano Kuu sura ya kwanza, utaona mambo mengi sana ya kutisha hapo. Sasa tunaposoma kitabu hiki cha Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa huo wa 233.1 inazungumzia kuhusiana na Marko 1:14 na 15. Hebu tusome pamoja, nasema hivi: Mzigo wa mahubiri ya Kristo ulikuwa ni, sikiliza tuone mzigo wa mahubiri, yani Yesu moyoni mwake alikuwa na jambo gani ambalo lilikuwa linampa uzito sana kuhubiri. Tunaambiwa mzigo wa mahubiri ya Kristo ulikuwa ni huu hapa: wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuamini Injili. Huo ndio ulikuwa mzigo wa mahubiri ya Kristo, kuambia watu jamani, wakati umekaribia. Nasema kwamba wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, basi tubuni na kuamini Injili. Kwa hiyo Mwokozi asingeweza kuambia tu tubuni na kuamini Injili kabla ya kuambia jamani, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia. Tunaambiwa ujumbe wa Injili kama ulivyotolewa na Mwokozi mwenyewe, ujumbe wa Injili kama ulivyotolewa na Mwokozi mwenyewe ulijikita katika unabii. Tunaposema unabii tunazungumzia mambo ambayo bado hayajatokea, mambo ambayo yametabiriwa, mambo ya mbele, mambo ya muda wa mbele. Kwa hiyo tunaambiwa ujumbe au ujumbe wa Injili kama ulivyotolewa na Mwokozi mwenyewe ulijikita katika unabii. Huo wakati, tusikize kwa makini hapo, huo wakati aliyotangaza kuwa umetimia ni ule ambao malaika Gabrieli alifanya ujulikane kwa Danieli. Sikiliza kwa makini hapo. Kwa hiyo kumbe huu wakati ambao Yesu alisema kwamba wakati umetimia ni ule ambao Gabrieli alimfunulia Danieli. Wakati gani? Tunafahamu hii historia tunapoenda Danieli sura ya 8 na Danieli sura ya 9, tunaona kwamba taifa hili la Israeli walipewa majuma mangapi? Majuma 70 au miaka 490. Sasa hii miaka 490 Mwokozi alipoitazama kwa kipindi chake, aliposoma, alipotazama kila kitu, akaona muda sasa umetimia, kwa sababu Masihi amekwisha fika. Muda fulani ataenda msalabani na muda fulani kanisa litafungiwa rehema zake. Aliwaambia jamani, tubuni na kuamini Injili. Lakini kabla ya kuambia watubu na kuamini Injili, aliwaambia wakati umetimia. Wao walikuwa gizani, hawakufahamu chochote. Ni kama wewe na mimi leo hii tuko gizani, hatufahamu chochote, tumelala usingizi mzito, na Mwokozi anatuambia jamani, wakati umetimia, tubuni na kuamini Injili, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Bwana atusaidie sana, Bwana tuamshe, atusaidie kujua tuko wapi katika historia ya huu ulimwengu. Tunalala usingizi mzito kiasi kwamba hatutambui nini kinachoendelea katika huu ulimwengu. Tunaposoma hiyo nukuu ya Evangelism ukurasa wa 196 inasema hivi: watumishi wanapaswa kuwasilisha neno imara la unabii kama msingi wa imani ya Waadventista wa Sabato. Unabii wa Danieli na Ufunuo unapaswa kusoma kwa makini sana, na katika muunganiko wa maneno, tazama mwana kondoo wa Mungu achukuaye dhambi ya ulimwengu. Hapa tunaambiwa tunapaswa kusoma sana unabii wa Danieli pamoja na unabii wa Ufunuo. Tunaambiwa tena hapo Waadventista wa Sabato wanalala. Waadventista wa Sabato wanalala, sio walilala, wanalala. Mimi na wewe tunalala leo hii. Tunaambiwa Bwana anasii kwa ajili ya watendakazi kwa sababu kuna kazi kubwa sana ya kufanyika. Bwana leo hii anasii kwa ajili ya watendakazi, anakuhitaji wewe, ananihitaji mimi kutupeleka katika kazi yake, lakini tumelala usingizi mzito, hatufahamu chochote kile ambacho tunachoweza kukifanya. Kitabu hicho cha watendakazi wa Injili Gospel Worker 92 ukurasa wa 121.2 inasema maneno yafuatayo kwamba wanaume na wanawake wapo katika saa za mwisho kabisa za rehema, na bado ni wazembe na wapumbavu, na wahubiri hawana nguvu kuwaamsha. Wao wenyewe wanalala. Wahubiri waliolala wanahubiria washiriki waliolala. Ndugu zangu, haya maneno mazito sana tunaambiwa hapa katika kitabu hiki cha nabii. Anasema kwamba sisi wahubiri tumelala, tunaenda kuwahubiri kwa washiriki ambao wamelala. Wote ni usingizi mzito. Kila mtu anamwambia mwenzake amka, na yeye amelala, anavuta shuka. Ni mfano mtu ambaye anaamka asubuhi, anavuta shuka au blanketi, anamwambia mwenzake ndugu yangu amka amka, yeye anavuta blanketi. Ndicho ambacho tunachokifanya katika kipindi hiki tunachokiishi. Bwana anakusudia uamsho utokee katika makanisa yetu. Tunaambiwa tena hapo katika Testimony to Ministers, shuhuda pia kwa watendakazi wa Injili, ukurasa wa 118.1 nasema kama watu wetu wakiamka nusu tu. Sikiliza hapo. Shetani tulisoma kule katika kitabu kile cha Shuhuda kwa Kanisa gombo la kwanza ukurasa wa 263 inasema shetani anajua watu wakilala kitambo kidogo tu basi ana uhakika ameshawaangusha. Hapa tunaambiwa kama watu wetu wakiamka nusu tu, kule shetani anataka watu walale hata nusu, hapa Bwana anataka watu waamke hata nusu. Tunaambiwa kama watu wetu wakiamka nusu tu, kama wakigundua ukaribu wa matukio ulioonyeshwa katika Ufunuo. Sikiliza kwa makini hapa. Kama watu wakiamka kidogo na kutambua matukio, tunapozungumzia matukio tunazungumzia muda. Maana sasa hivi hatuna muda maalum, ila tuna matukio yanapotendeka tunajua kwamba sasa huu muda wa tukio fulani lilipotokea, tunajua muda huu ni muda fulani. Kwa hiyo tunaambiwa kama watu wakitambua matukio, yani wakitambua ukaribu wa muda au matukio haya yanayokaribia kuipata hii dunia, wakitambua kidogo tu, wakiamka kidogo tu na wakitambua ukaribu wa haya matukio, maandiko yanasema Uamsho utaletwa kwenye makanisa yetu. Kwa hiyo ili uamsho uletwe ni lazima watu waamke nusu, waone ukaribu wa matukio. Tunaambiwa sio kwamba uamsho utaletwa tu, lakini mwisho wa siku na watu wengi wataamini ujumbe. Sababu kuu kwa nini watu hawaamini ujumbe ni kwa sababu bado watu wamelala. Hatuamini ujumbe kwa sababu bado tumelala. Kama tutaamka nusu na kutambua mambo yanayokaribia kuipata dunia, wewe utakuwa mtu wa maombi. Lazima utaomba, lazima utasoma neno, lazima utawaambia wengine kile kinachokaribia kuipata hii dunia. Hutaendelea kulala ukitambua muda tunaoishi mimi na wewe ndugu zangu. Bwana tusaidie, Bwana tuamshe sana. Tumalizie na hiyo nukuu hapo. Tutaendelea na nukuu kama mbili hivi hapa mbele yetu. Kuna hiyo nukuu hapo inapatikana katika Gospel Worker ya 92 ukurasa wa 90. Inasema hivi: katika wakati huu wa kutisha, katika wakati huu wa kutisha, kabla tu ya Kristo hajarudi mara ya pili, wahubiri waaminifu wa Mungu watapaswa kutoa ujumbe ulionyooka sana zaidi ya ule ambao ulitolewa na Yohana Mbatizaji. Bwana anasema tutapaswa kutoa ujumbe ulionyooka zaidi ya ule ambao alitoa Yohana Mbatizaji. Na tunakumbuka kile ambacho kilimpata Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji kwa ujumbe ambao aliutoa ulimsababishia akatwe kichwa. Sisi tunaambiwa tunapaswa kutoa ujumbe zaidi ya ule aliotoa Yohana Mbatizaji. Kwa sababu gani? Kwa sababu Yohana aliitwa kuandaa njia kwa ajili ya majira ya Kristo mara ya kwanza, lakini wewe na mimi tumepewa nafasi au tumepata fursa ya kuandaa njia kwa ajili ya marejeo ya Kristo mara ya pili. Jambo hili ni zito sana, jambo hili ni nyeti sana ndugu zangu, kwa sababu kutoka hapa hakutokuwa na kazi nyingine yoyote ambayo watu watapaswa kuifanya. Kwa hiyo Yohana aliitwa kuanzisha kazi, sisi tumeitwa kuimaliza kazi. Tunaambiwa kazi muhimu ya wajibu iko mbele yao, na wale wote ambao wanaongea maneno laini, tusikilize hapa, na wale wote ambao wanaongea maneno laini, Mungu hatawatambua kama wachungaji wake. Bwana hatawatambua watu kama wachungaji wake, wale ambao wanaongea maneno laini ya kuwafurahisha watu, ya kuwaburudisha watu, ya kuwachekesha watu. Bwana hatawatambua kama wachungaji wake. Tunaambiwa kwamba onyo la kutisha liko juu yao. Onyo la kutisha liko juu yao. Sihitaji niweze kuwa miongoni mwa hao watu. Kwa neema ya Mungu, Mungu anisaidie, Mungu akusaidie tusiweze kuwa miongoni mwa hao watu ambao wataongea maneno laini. Pia hii Shuhuda kwa Kanisa gombo la 9 ukurasa wa 20 inasema hivi: je, tunatakiwa kungojea hadi kutimizwa kwa unabii wa mwisho kabla ya kusema kitu chochote kuhusu huo unabii? Yaani tunyamaze tu kimya mpaka huo unabii utakapotimia? Hilo ni swali. Tunaambiwa maneno yetu yatakuwa na faida gani sasa? Yaani tukisubiria mpaka wakati mambo yatakapotokea ndipo tuseme, ah, jamani tulijua 2020 ilikuwa ni mwanzo wa utungu. Tulitambua kwamba Marekani ilikuwa inakaribia kupisha amri ya Jumapili. Tulijua hayo mambo. Itatusaidia nini wakati huo? Tunaambiwa. Je, tungoje hadi hukumu za Mungu zimwagwe juu ya waasi kabla ya kuambia namna ya kuziepuka? Yaani tungoje mpaka hukumu zitakapomwagwa ndipo tuambie, ndugu yangu, ningeweza kukuambia. Itasaidia nini sasa? Tunaambiwa hapa, imani yetu iko wapi katika neno la Mungu? Ndugu zangu, mambo ya kutisha sana haya. Mungu ameshatufunulia neno lake, liko wazi kabisa. Limetuambia sasa tunaishi kipindi gani. Tunapotoka hapa, tumeshasoma katika somo la kwanza kama sio somo la pili. Tumeona kwamba tunaishi katika kipindi kinaitwa mwanzo wa utungu. Mwanzo wa utungu ulioanza mwaka 2020 katika matukio ya njaa, matukio ya magonjwa na matukio ya matetemeko au mabadiliko ya tabia nchi. Na tukaona kwamba tumeambia tena kwamba next pandemic inakuja, janga lingine kubwa linakuja ifikapo mwaka 2025. Tumeona kwamba kuna jambo lingine Marekani linakaribia kutokea, vita ya kiraia katika taifa la Marekani. Lakini hayo yote tunaambiwa yatatusaidia nini tusipoambia watu mpaka hukumu zitakapomwagwa ndipo tuambie, oh, ndugu yangu samahani, ningeweza kukuambia. Haitatusaidia jambo lolote. Tunaambiwa imani yetu iko wapi katika neno la Mungu? Je, ni lazima tuone mambo yaliyotabiriwa yakitokea kabla ya kuamini kile Mungu alichokisema? Kuna wengi wanataka waone mambo yatakavyokuwa. Ndugu yangu, kama unangojea uone mambo yatakavyokuwa, basi utakuwa umeshachelewa. Mimi kwa neema ya Mungu sitamani nione mambo yatakavyokuwa. Natamani leo hii niamini kwamba Yesu anakuja hivi karibuni. Hatuna miaka mingi katika huu ulimwengu, Yesu anakuja tena hivi karibuni. Tunaambiwa katika miale iliyo wazi kabisa nuru imetujia kutuonyesha kwamba siku kuu ya Bwana ipo karibu hata mlangoni. Hebu tusome na tuelewe kabla hatujachelewa. Ndugu zangu, tusome haya maneno na tuelewe kabla Hatujachelewa. Utagundua kuna mambo mengi sana ambayo yanakaribia kuipata hii dunia, na dunia iko kingoni mwa zahama kuu. Mwokozi pia alikuwa na roho ya uharaka wa kutenda mambo, kwa sababu alijua kuna ukomo haya mambo. Sasa tunapoenda katika kile kitabu cha Yohana sura ya 9, twende pamoja katika kitabu cha Yohana sura ya 9 tuangalie kile ambacho Mwokozi alichokifanya katika Yohana sura ya 9 mstari wa 4. Tuone kwa nini Mwokozi alikuwa na roho ya uharaka, kwa nini mambo yake alikuwa anatamani yafanyike haraka sana yakamilike. Na wewe na mimi tutatambua kwa nini mambo yetu leo ni lazima yafanyike haraka, kwa nini Bwana anatuhimiza, kwa nini Bwana ametupatia masomo haya ya uamsho, kwa nini ameruhusu tuweze kuwa na masomo haya ya uamsho. Tunaposoma Yohana sura ya 9 mstari wa 4, maandiko nasema, twende pamoja, inasema hivi: imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana. Sasa ni mchana ndugu yangu, sasa ni wakati wa rehema ambapo tunapopaswa kufanya hii kazi. Maandiko yanaendelea kusema kwamba maadamu ni mchana, usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Kwa hiyo unafika wakati ambao unaitwa ni usiku au wakati wa kufungwa kwa mlango wa rehema, ambapo huo wakati ukifika hakuna mtu yoyote atakayeweza kufanya kazi. Ukomo utakapofika. Mwokozi alijua kuna ukomo. Unapoangalia hapo mbele yako utagundua kwamba kazi ya Mwokozi katika ulimwengu ilianzia ule mwaka wa 27, yeye akaifanya hadi mwaka 31, afu hiyo kazi akawapatia mitume wake. Ndani ya miaka 7 kazi ya Mwokozi ilikuwa imekamilika katika taifa la Israeli au katika watu wake Israeli. Kwa hiyo miaka 3.5 alifanya yeye, lakini miaka 3.5 walifanya wanafunzi wake kukamilisha miaka 7. Hiyo namba 7 tutaanza kuiangalia hapa mbele muda sio mrefu, tutaanza kuangalia hiyo namba 7 ni namba ya ukamilifu katika Biblia. Mwokozi aliwezaje kujua muda? Swala la msingi hilo. Mwokozi aliwezaje kujua huu ukomo? Utagundua kwamba kitu ambacho Mwokozi kilimsaidia kujua wakati au muda wake ndicho hicho hicho ambacho wewe na mimi kitakachotusaidia kuweza kujua wakati. Mwokozi alijua wakati aliposoma maandiko matakatifu. Aliposoma maandiko matakatifu, Mwokozi alisoma kitu kinachoitwa mpango wa ukombozi. Mwokozi aliposoma mpango wa ukombozi, katika mpango wa ukombozi alienda kujifunza kitu kinachoitwa somo la patakatifu. Katika somo la patakatifu, Mwokozi kuna kitu alijifunza kilichomsaidia kuweza kujua wakati. Mwokozi alijifunza kitu kinachoitwa saa kuu ya wakati katika mpango wa ukombozi. Na katika mahali pote utagundua Mwokozi alikuwa anajua kwamba na wakati mchache sana wa kufanya kazi. Hebu tusome Yohana sura ile ya 7. Tusome Yohana sura ya 7. Twende pamoja Yohana sura ya 7. Utagundua Mwokozi aliweza kujua muda kwa njia hiyo hiyo ambayo wewe na mimi tunaweza tukajua muda. Mahali popote Yesu alikuwa abahatishi mambo yake. Alikuwa anafanya kazi akijua na wakati mchache, alikuwa anafanya kazi akijua wakati wake bado hujatimia, na wakati ulipotimia alijua sasa wakati umetimia. Tusome Yohana sura ile ya 7 mstari wa 6. Hebu tusome pamoja, maandiko yanasema hivi: Basi Yesu akawaambia, haujafika bado wakati wangu, ila wakati wenu siku zote upo. Kwa hiyo hapa kuna story unaweza kuanzia mstari wa kwanza utaipata, lakini ninachotaka kukuonyesha ni kwamba Mwokozi alikuwa anajua wakati wake wa kufanya jambo na wakati wake ambao bado sio wa kufanya jambo. Lakini ukisoma Yohana sura 8 mstari wa 20, Yohana sura 8 mstari wa 20, maandiko yanasema hivi: maneno hayo aliyasema alipokuwa akifundisha hekaluni katika chumba cha hazina, wala hakuna mtu aliyemkamata kwa sababu saa yake ilikuwa haijaja bado. Kwa hiyo Mwokozi alijua huu ni wakati wangu wa kunena kwa sababu saa yangu bado haijafika. Kila kitu Mwokozi alichokifanya alikifanya kwa sababu alijua ana wakati au bado wakati kiasi gani, alitambua yote hayo Mwokozi. Lakini ukisoma Yohana pia sura ya 11 mstari wa 7, twende pamoja nami katika Yohana sura ya 11 kuanzia mstari wa 7 tutashuka mpaka mstari wa 10. Maandiko yanasema hivi: Kisha baada ya hayo akawaambia wanafunzi wake, twendeni Uyahudi tena. Wale wanafunzi akamwambia, Rabi, juzi juzi tu Wayahudi walikuwa wakitafuta kukupiga kwa mawe, nawe unakwenda huko tena? Ndugu zangu, hata haya masomo tunajifunza hapa ndugu zangu katika chaneli ya Maranatha, unaweza kuona ni mambo ya kawaida sana, lakini unafika wakati ambapo hutaweza tena kupata masomo katika chaneli hii. Hutaweza tena kusikiliza masomo katika hii channel, hutaweza kwa sababu wakati utakuwa umekwisha kabisa. Na mimi kwa neema ya Mungu nafahamu wakati ni mchache, wakati wa kufanya kazi ni huu wa sasa, kwa sababu unakuja wakati ambapo sitaweza tena kusimama mbele yako na kuhubiri masomo au kufundisha masomo, haitawezekana tena. Hata mimi napaswa nifanye kazi sasa, maadamu ni mchana. Usiku unakuja ambapo sitaweza tena kufanya hii kazi. Bwana ameniita kufanya kazi kwa muda huu ambapo nina nafasi, ila wakati utakapokwisha sitaweza tena kufanya kazi yoyote. Mstari wa 9, Yesu akajibu, je, saa za mchana si 12? Mtu akienda mchana hajikwai kwa sababu aiona nuru ya ulimwengu huu, bali akienda usiku hujikwaa kwa sababu nuru haimo ndani yake. Kwa hiyo Mwokozi aliweza kutambua kitu kinachoitwa saa kuu ya wakati, au alitambua saa za mchana ni 12, ambapo katika saa hizo 12 mtu akienda hataweza kujikwaa. Kwa sababu gani? Kwa sababu anaiona ile nuru. Lakini unafika wakati ambapo mtu hataweza kufanya kazi.
Sasa utakumbuka kuna jambo nilisema tukajifunze katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura 23. Kuna mambo nilisema tukaangalia katika Mambo ya Walawi sura 23 pamoja na Pambano Kuu ukurasa wa 398 mpaka wakati hadi ukurasa wa 401. Kama ulipata nafasi ya kujifunza basi utakuwa pamoja nami tunapoenda kuangalia jambo hili la msingi sana. Nimesema kwamba kuna jambo moja ambalo Mwokozi alijifunza ili aweze kutambua wakati. Na jambo hilo ambalo Mwokozi alijifunza ndilo hilo ambalo wewe na mimi tunapaswa kujifunza siku ya leo. Mwokozi alijifunza maandiko matakatifu. Kulikuwa na Biblia ambayo ni Agano la Kale. Katika Biblia hii Agano la Kale, Mwokozi alienda kujifunza somo la patakatifu. Katika somo la patakatifu Mwokozi alijifunza kuhusiana na muda au kuhusiana na sikukuu za vivuli katika somo la patakatifu. Katika zile sikukuu zilimwezesha kujua yuko wapi na nini ambacho anapaswa kukifanya. Kwa hiyo ndugu zangu, moja kati ya mambo yanayotusaidia kujua wakati ni zile sikukuu saba katika mambo au katika somo hili la patakatifu. Sikukuu hizi saba ni kulikuwa na sikukuu ya Pasaka, sikukuu ya pili ni mikate isiyotiwa chachu au mikate isiyo chacha. Ya nne kama unavyoweza kuona hapa ni malimbuko, na ya tatu hiyo malimbuko, ya nne ni Pentekoste, ya tano ni baragumu, na ya sita upatanisho, ya saba ni sikukuu ya vibanda. Kwa hivyo vitu kupitia haya masomo, kupitia hivi vivuli, Mwokozi alikuwa ametazama, ameona yuko wapi, yeye akajiona mwenyewe wazi kabisa. Kwa hiyo alikuwa hana wasiwasi wowote kwa kujifunza hayo mambo. Na hayo mambo ndugu zangu, wewe na mimi tunapaswa kujifunza na kutazama kwa undani tuone tuko wapi katika historia ya huu ulimwengu. Kwa hiyo Mwokozi aliweza kufahamu kila kitu hadi alitambua siku na saa ya kufa kwake. Unaposoma kitabu kile cha Mathayo, kuna mtu mmoja anaweza kauliza swali, je, Mwokozi alijua mwaka wa kufa kwake? Ndio, alijua mwaka wa kufa kwake. Mwezi aliufahamu mwezi wa kufa kwake. Juma alifahamu juma au wiki ya kufa kwake. Siku alifahamu, saa, dakika, kila kitu Mwokozi aliweza kukitambua kwa sababu alijifunza somo la patakatifu na alijifunza kitu kinachoitwa saa kuu ya wakati katika somo la patakatifu, au alijifunza huduma za vivuli za sikukuu akatambua yeye yuko wapi. Unaposoma kitabu cha Mathayo, kitabu cha Mathayo sura ya 26, unaposoma mstari ule wa kwanza kabisa, maandiko yanasema, ikawa Yesu alipomaliza maneno hayo yote, aliwaambia wanafunzi wake, mnajua ya kuwa baada ya siku mbili itakuwa Pasaka na mwana wa Adamu atasalitiwa ili asulubiwe. Anafahamu Mwokozi, anawaambia mnajua baada ya siku ngapi? Mbili. Kwa alifahamu hadi siku zilizobakia. Mstari ule wa tatu, wakati ule wakuu wa makuhani na wazee wa watu wakakusanyika katika behewa ya kuhani mkuu jina lake Kayafa, wakafanya shauri pamoja ili wamkamate Yesu kwa hila ili kumua. Mwokozi hakujua wakati kwa sababu tayari alikuwa ni mwana wa Mungu. Hapana, alitambua wakati kwa sababu alisoma katika maandiko, alisoma masomo haya, alianza na sikukuu ya Pasaka, akaisoma vizuri, ilikuwa inafanyika wakati gani, kila kitu, kila kitu hadi muda akajua. Alipofika msalabani pia alijua ni muda gani wa kufa kwake, na ndio maana akasema kwamba imekwisha kwa muda kabisa, akasema imekwisha. Na aliposema imekwisha, akainamisha kichwa chini, akakata roho. Alijua kila kitu katika muda ambao alikuwa anaishi. Kwa alijifunza somo hili la Pasaka, akalielewa vizuri, akajua yuko wapi. Sasa tunaambiwa hapa katika kitabu cha Pambano Kuu, ukurasa huu, ukurasa wa 399, Pambano Kuu ukurasa wa 399. Naomba tufuatilie pamoja hapo tusome kile ambacho Mungu anatuambia katika Pambano Kuu ukurasa wa 399. Anasema hivi: kuchinjwa kwa kondoo wa Pasaka kilikuwa kivuli cha kifo cha Kristo. Kuchinjwa kwa kondoo wa Pasaka kilikuwa ni kivuli cha kifo cha nani? Cha Kristo. Na utagundua Mwokozi tangu alipokuwa na umri wa miaka 12, kwa mara ya kwanza alipohudhuria katika sikukuu hizi za kule Yerusalemu, alipotazama ile kondoo, jinsi alivyokuwa anachukuliwa, anatengwa, anachinjwa na mambo mengine yote ambayo alikuwa anaendelea, Mwokozi aliweza kujitambua kwamba yeye ndiye yule kondoo. Kwa hiyo kutokea hapo Mwokozi akawa anajifunza somo patakatifu, anaangalia kondoo jinsi anavyofanyiwa, akajifunza vizuri, akaenda kuangalia katika historia aone kwamba Pasaka ilikuwa inafanyika wakati gani, akaangalia wakati wa jioni, siku gani, akaangalia ni tarehe ngapi, tarehe 14 mwezi wa kwanza, akaona muda, kila kitu akakiona, akajua huyu ndiye mimi. Kwa hiyo tunaambiwa kuchinjwa kwa kondoo wa Pasaka kilikuwa kivuli cha kifo cha Kristo. Kwa hiyo katika hizi sikukuu saba ambazo tunazipata katika Mambo ya Walawi sura 23, kwa neema ya Mungu ukipata nafasi nenda kasome Mambo ya Walawi sura 23, utaona kuna sikukuu ya kwanza kabisa ndio sikukuu ya Pasaka, ilikuwa inafanyika katika mwezi wa kwanza katika tarehe ya 14 mwezi wa kwanza. Utasoma utaona jinsi ambavyo Bwana aliagiza ifanyike. Sasa hii sikukuu ya kwanza ambayo ina moja kati ya sikukuu saba zinazopatikana katika kitabu cha Mambo ya Walawi au katika somo la patakatifu, tunaambiwa kuchinjwa kwa Pasaka kuliwakilisha, kulikuwa ni kivuli cha kifo cha Kristo.
Paulo anasema katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7, Kristo Pasaka wetu ametolewa sadaka kwa ajili yetu. Hiyo ilikuwa ni sikukuu ya ngapi? Ya kwanza. Lakini kuna sikukuu inaitwa mganda wa matunda ya kwanza, ambao wakati wa Pasaka ulitikiswa mbele za Bwana. Huu unaitwa ni sikukuu ya malimbuko, ambao tunaambia ulikuwa ni kielelezo cha ufufuo wa Kristo. Kwa kielelezo cha ufufuo wa Kristo inaitwa ni malimbuko. Limbuko ni nani? Tunaambiwa limbuko ni Kristo, baadaye walio wake Kristo atakapokuja, katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 23. Hebu tuangalie kile ambacho Mwokozi alijifunza. Sasa tunaambiwa katika vielelezo hivi ambavyo tunavipata katika somo la patakatifu, katika sikukuu hizi saba tunazozipata katika somo la patakatifu, tunaambiwa vielelezo hivi vilitimia sio kwenye matukio tu, lakini pia kwenye wakati. Aha, kumbe vielelezo hivi havikutimia katika jambo la matukio tu kwamba Pasaka, Pasaka, hapana. Ilivyotokea Pasaka ilitimia kwa tukio husika ambalo ni Pasaka na kwa muda au wakati husika. Kwa Mwokozi alijifunza tukio na akajifunza muda wa kutimizwa kwa haya matukio, kwa sababu yalikuwa ni kivuli. Yeye alijifunza halisi ni nini, akaona halisi ni yeye. Aha, kama halisi ni mimi, je, ni lini mimi Pasaka kweli nitachinjwa? Akaona kwa wazi kabisa katika mwaka wa 31 AD, akaona kabisa kwamba yeye mwenyewe ndiye Pasaka atakayetolewa. Tunaambiwa katika siku ya 14 ya mwezi wa Kiyahudi, siku ile ile na mwezi ule ule ambao kwa muda wa karne 15 kondoo wa Pasaka amekuwa akichinjwa, Kristo akiwa amekula Pasaka na wanafunzi wake alianzisha karamu hiyo ambayo ilikuwa kwa ajili ya ukumbusho wa kifo chake kama kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Usiku huo huo alichukuliwa na mikono miovu ili kusulubiwa na kuuawa. Sasa Pambano Kuu inaendelea kusema katika ukurasa wa 399 paragrafu ya 4 inasema kwamba kwa namna hiyo hiyo, tusikize kwa makini hapa. Kwa namna hiyo hiyo vielelezo vinavyohusiana na kurudi mara ya pili ni lazima vitimie kwa muda uliotajwa katika mfano wa huduma. Ndugu zangu, kwa namna hiyo hiyo lazima vielelezo vinavyozungumzwa katika somo la patakatifu au katika vivuli vitimie kwa muda uliotajwa katika mfano wa huduma. Kama nilivyosema hapa, sikukuu hizi zilikuwa sikukuu saba, tuzitazame tena hapo. Kulikuwa na Pasaka. Tumesema Pasaka ni kifo cha Kristo. Kulikuwa na mikate isiyotiwa chachu. Mikate isiyotiwa chachu, Yesu alikuwa anafundisha somo la kuondoa chachu ya kale katika mioyo yetu. Alikuwa anafundisha somo la kuondoa utu wa kale, la kuondoa dhambi katika maisha yetu. Maana tunaambiwa kama tulikufa pamoja na Kristo na kama tulifufuka naye, basi tunafufuka katika maisha mapya. Kwa hiyo alikuwa anafundisha somo hilo. Lakini somo la tatu ilikuwa ni au sikukuu ya tatu ilikuwa ni sikukuu ya malimbuko, na sikukuu ya nne ilikuwa ni sikukuu ya Pentekoste, baragumu, patanisho na sikukuu ya nini? Ya vibanda. Hasa hizi sikukuu nne za kwanza, kuanzia sikukuu ya kwanza Pasaka hadi sikukuu ya nne ambayo ni Pentekoste, hizi zote zilikuwa zinazungumzia au zinafundisha kuhusiana na marejeo ya Kristo mara ya kwanza. Tusikize kwa makini hapo. Utimilizo wa sikukuu hizi ngapi? Nne za kwanza, ambapo malimbuko ni Kristo mwenyewe alipofufuka, lakini sikukuu ya nne Pentekoste ilitimia wakati wa wanafunzi wake wakiwa katika kile chumba cha juu, Yesu akapatia Roho Mtakatifu. Tunafahamu kile ambacho kilitokea katika kitabu cha Matendo ya Mitume, hatutazungumzia kwa undani sana. Tutazungumza wakati mwingine kwa undani, lakini kwa ufupi ni kwamba Pentekoste tayari ilikwisha kutimizwa. Sasa hizi sikukuu nne za kwanza zinalenga kutufundisha kuhusiana na marejeo ya Kristo ya mara ya kwanza. Sikukuu hizi tatu zinazobakia kuanzia sikukuu ya baragumu, upatanisho na sikukuu ya vibanda, hizi zinalenga kutufundisha kuhusiana na marejeo ya Kristo ya mara ya pili, ambapo katika sikukuu hizi tatu zinazobakia, sikukuu ya baragumu ilikuwa inafanyika wakati ambapo ulikuwa ni mwezi wa saba, tarehe 1 mwezi wa saba walikuwa wanatakiwa waanze kupiga baragumu mpaka tarehe 9. Wanapiga hizi baragumu kwa siku 10. Katika hizi siku 10 za kupiga baragumu, tarehe 1 mpaka tarehe wanapiga kuanzia tarehe 1 mpaka wapige kwa ndani ya siku 10. Walikuwa wanatakiwa kuwaelekeza watu au kuwaambia watu kuhusiana na kile kinachotokea mwishoni mwa hii baragumu ambayo ilikuwa ni siku ya upatanisho. Sasa siku hizi 10 tunazojifunza mimi na wewe ndugu zangu, sio siku kama siku kwa sasa. Utimilizo wake ulitokea wakati Bwana alipomuinua mtumishi anaitwa William Miller kutangaza ujumbe kwa muda wa miaka 10 kuandaa watu. Maana tunaambia katika unabii unaposoma Ezekiel sura 4 mstari wa 6, kwa muda wako ukipata nafasi unaweza ukaenda kusoma Ezekiel sura 4 mstari wa 6, inatuambia siku husimama badala ya mwaka. Kwa hiyo siku 10 za kupiga baragumu zinafananishwa na miaka 10 ambapo William Miller aliinuliwa na Bwana kutangaza ujumbe kuandaa watu Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya upatanisho au kwa ajili ya marejeo ya Kristo mara ngapi? Mara ya pili. Kwa hiyo ndugu zangu, vipengele vya kuzungumzia kuhusiana na baragumu, upatanisho na sikukuu ya vibanda, hivi vinalenga kutuonyesha kuhusiana na marejeo ya Kristo mara ngapi? Ya mara ya pili. Na ndio maana utagundua kwamba utimilizo mpaka Pentekoste ilikuwa ni katika kipindi cha Kristo mara ya kwanza, na utimilizo kuanzia baragumu kuanzia wakati ambapo tunazungumzia marejeo ya Kristo mara ngapi? Ya mara ya pili. Kwa hiyo baragumu imekwisha timia, lakini kutoka hapo baragumu ilipoenda kukoma, tukaingia katika siku ya upatanisho kuanzia mwaka 1844. Naamini wengi wanafahamu haya mambo, huenda tutapata muda wa kujifunza, lakini kama unataka kujifunza kwa upana, tafuta kitabu kinachoitwa Pambano Kuu, tazama haya mambo uone jinsi ambavyo unabii ulivyotimizwa. Soma sura inaitwa Kutimizwa kwa Unabii na mambo mengine mengi. Soma sura ambayo inazungumzia William Miller, jinsi ambavyo Bwana alimuinua kutangaza huu ujumbe, utapata picha kamili kile ambacho tunachozungumzia hapa. Kwa hiyo upatanisho, tuko katika sikukuu ya upatanisho sasa hivi, sikukuu ya sita, na utaona wazi kwamba muda umekwisha. Hizi sikukuu sita zote mpaka sasa tupo katika sikukuu ya sita. Sikukuu ya kwanza imetimia, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Tunaishi katika sikukuu ya sita inaitwa sikukuu ya upatanisho kuanzia mwaka 1844. Iliyobakia ni moja tu ambayo inaitwa sikukuu ya vibanda, na hii sikukuu ya vibanda itafanyika juu mbinguni. Kristo atakuja mara ya pili kuwachukua wateule wake kwenda nao pamoja wapi? Kule juu mbinguni. Hapo tutasherehekea sikukuu hii ya vibanda. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba katika hii, narudia hii nukuu ya Pambano Kuu ukurasa wa 394.4 inasema hivi: kwa namna hiyo hiyo vielelezo vinavyohusiana na kurudi mara pili ni lazima vitimie kwa muda uliotajwa katika mfano wa huduma. Au kwa maana rahisi angesema kwa namna hiyo hiyo sikukuu zile za vielelezo au za vivuli ambazo zinahusiana na kurudi kwa Kristo mara ya pili ni lazima zitimie kwa muda. Na kweli sikukuu ya baragumu imetimia kwa muda, sikukuu ya upatanisho kwa muda, ndugu zangu, na hata marejeo ya Kristo mara ya pili yatatokea kwa muda kama ambavyo tunaambiwa. Sasa swali la msingi la kujihoji ni kwamba tuko wapi leo katika muda huu au katika mpango huu ambao Mungu anataka wewe na mimi tuweze kufahamu? Maana tunaambiwa kuna saa kuu ya wakati ambayo hii saa kuu ya wakati inaongoza mambo yote katika utaratibu wake. Kila jambo linatendeka katika utaratibu wake. Tuko wapi leo katika saa kuu ya wakati ambayo hiyo saa kuu ya wakati sio saa ya masaa 12? Maana tunaambiwa kuna saa ya masaa 12 au masaa 24 ambapo tunaambiwa masaa 12 ya mwanga na masaa 12 ya giza. Na Mwokozi alifundisha somo hilo akijua kwamba kuna masaa 12 ya mwanga na masaa 12 ya giza. Sasa hatuzungumzii masaa hayo, tunazungumzia saa kuu ya wakati ambayo hiyo saa kuu ya wakati haiko duniani, iko wapi? Iko juu mbinguni. Hebu tusome kitabu hiki cha Tumaini la Vizazi Vyote ukurasa wa 31. Tumaini la Vizazi Vyote ukurasa wa 31, tuone hii saa kuu ya wakati ambayo wewe na mimi tunapaswa kuifahamu. Maana leo hatujifunzi ile saa ambayo inazungumzia masaa 12, bali tunajifunza saa inayozungumzia miaka 6,000 ya mpango wa ukombozi. Hatujifunzi saa inayozungumzia masaa 12, bali tunajifunza saa inayozungumzia miaka 6,000 duniani ya mpango wa ukombozi na miaka 1,000 mbinguni. Au kwa ujumla tunajifunza saa kuu ya wakati inayolenga kutuonyesha kuhusiana na miaka 7,000 ya mpango wa ukombozi. Utakumbuka nilikwambia kwamba Mwokozi alipofanya kazi katika ulimwengu, yeye alianza kazi yake mwaka ule wa tuliona wa 27, akaenda kumalizia mwaka wa 31, lakini kazi hiyo akawapatia mitume waendeleze, au ministry au huduma hiyo ya Kristo ilibebwa na mitume hadi kufikia mwaka wa 34. Kuanzia mwaka 27 hadi mwaka 34, hiyo kazi ilikuwa inafanyika katika kanisa la Mungu. Ndani ya miaka 7 hiyo kazi ilikuwa inafanyika katika kanisa la nani? Kanisa la Mungu. Sasa utagundua kwamba hiyo namba 7 inayozungumziwa hapo ni namba ya ukamilifu wa Mungu. Hapa tunaambiwa kwamba kuna saa kuu ya wakati, na hii saa kuu ya wakati imejengwa sio katika namba 12 au masaa 24, imejengwa katika miaka 7,000 ya mpango wa ukombozi. Sasa hebu tusikilize kwa makini hapa, tuone katika saa hii kuu ya wakati ina nini cha kutuambia. Inatuambia kwamba kuja kwa Mwokozi kulitabiriwa Edeni. Kuja kwa Mwokozi kulitabiriwa Edeni. Wakati Adamu na Hawa waliposikia ahadi hiyo kwa mara ya kwanza, walitazamia kutimizwa kwake kwa haraka. Hawakujua saa kuu ya wakati hawa wazazi wetu hawakutambua saa kuu ya wakati. Wewe na mimi Bwana ametuwezesha kufahamu saa kuu ya wakati ya miaka 7,000. Hawa wazazi hawakutambua. Walaiti kama wangetambua wangechoka. Kumbe mpaka miaka 7,000 mbele waliona miaka mingi sana. Lakini Mungu anatuambia leo hii kwamba hawa wazazi walitamani au walitazamia kutimizwa kwa ahadi hii kwa haraka sana. Tunaambiwa Walimkaribisha mzaliwa wao wa kwanza kwa furaha, wakitumaini kwamba angeweza kuwa mwokozi. Yani nani? Kaini. Kwa hiyo walipomzaa Kaini wakaona, oh jamani, huyu ndio mwokozi, wakambeba kwa furaha kabisa, wakijua huyu ndio mwokozi, wakashangaa. Lakini utimizo wa ahadi ulichelewa. Oh, mambo ya kusikitisha haya. Tunaambiwa wale waliokuwa wa kwanza kuipokea walikufa bila kuiona. Tangu katika siku za Henoko ahadi hiyo ilirudiwa kupitia wazee na manabii, wakihifadhi tumaini la kuja kwake. Bado hakuja, wakangojea, wakangojea, lakini bado ahadi haikutokea. Tunaambiwa unabii wa Danieli ulifunua wakati wa kuja kwake, lakini si wote waliotafsiri ujumbe huo kwa usahihi. Hebu nirudie tena hapo kwa uzuri. Unabii wa Danieli ulifunua wakati wa kuja kwake, lakini si wote waliotafsiri ujumbe huo kwa usahihi. Kuna watu walifundisha ujumbe huo kwa makosa. Hata leo hii ndugu zangu, tunapojifunza miaka 6,000, miaka 7,000 ya mpango wa ukombozi, kuna watu wanafundisha kimakosa, au huenda tumewafundisha watu kimakosa, hatuja tafsiri kwa usahihi. Sasa tunaambiwa hapa unabii huo sio watu wengi ambao waliweza kutafsiri kwa usahihi. Tunaambia karne na karne zilipita, sauti za manabii zilikoma, mkono wa mkandamizaji ulikuwa mzito juu ya Israeli, na wengi walikuwa tayari kusema siku hizo zinakawia na maono hayo hayatimizwi. Wakaona bila shaka mambo hayo ni uongo, kama tu vile ambavyo watu wanasema siku ya leo. Wanasema mambo hayo tumesikia mle Jumapili, tumesikia mle Jumapili, imezungumzwa muda mrefu, bila shaka mambo hayo yatakuwa ni uongo. Ndugu zangu, sio uongo, mambo hayo ni karibu yanatimia. Tunaambiwa hapa, inaendelea kusema hii nukuu kwamba lakini kama zilivyo nyota katika mzunguko wa njia zake zilizoamriwa, makusudi ya Mungu hayajui kuwahi wala kuchelewa. Yaani makusudi ya Mungu siku zote hayajui kuwahi wala kuchelewa. Tunaambiwa kupitia alama za giza kuu na tanuru la moshi, Mungu alikuwa amefunua kwa Ibrahimu utumwa wa Israeli kule Misri, na alikuwa ametangaza kwamba muda wao wa kukaa ugenini itakuwa miaka mingapi? 400. Baadaye alisema watatoka na mali nyingi. Nguvu zote za himaya yenye kiburi ya Farao zilipambana na neno hilo, lakini ilikuwa kazi bure. Unakumbuka wakati watu wa wana Israeli wakiwa katika nchi ya utumwa kule Misri, Farao alipambana nao, lakini haikuwezekana kwa sababu neno la Bwana wakati ilipotimia ilibidi watu wa Mungu waondoke. Sasa tunaambiwa ilikuwa siku ile ile iliyoamriwa katika ahadi ya kimbingu ya kwamba majeshi yote ya Bwana yalitoka katika nchi ya Misri. Huo ni mfano anajaribu kukuonyesha kwamba kuna jambo kama hili lishawahi kutokea, watu wakakata tamaa, lakini wakati ulipotimia, japokuwa Farao alikuwa na ngome imara, japokuwa Farao alikuwa na kiburi, alikuwa na jeshi kubwa, lakini wakati ulipotimia Bwana ikabidi awaondoe watu wake kutoka katika utumwa kule Misri. Sasa hebu tuangalie kuhusiana na ahadi ya kuja kwa Kristo mara ya kwanza. Tunaambiwa kwa hiyo katika baraza la mbinguni, baraza la wapi? La mbinguni. Tunaambiwa kwa hiyo katika baraza la mbinguni saa ya kuja kwa Kristo ilikuwa imepangwa. Haleluya! Kumbe saa kuja kwa Kristo tayari ilikuwa imekwisha pangwa muda mrefu. Baba wa mbinguni alikuwa ameshapanga pamoja na baraza la mbinguni kwamba Mwokozi duniani ataenda kwa muda huu hapa, ataenda siku fulani, mwezi fulani, mwaka fulani, mahali fulani. Kila kitu kilikuwa wazi. Tunaambiwa wakati mshale wa saa kuu ya wakati ulipoonyesha kwenye saa hiyo, naomba nirudie, wakati mshale, sikiliza kwa makini, wa saa kuu ya wakati, haleluya, wakati mshale wa saa kuu ya wakati ulipoonyesha kwenye saa hiyo iliyoamriwa, Yesu alizaliwa Bethlehemu. Haleluya. Kumbe mbinguni kuna saa kuu ya wakati, na ile saa kuu ya wakati inatazamwa na mbingu. Wanapotazama wanaona huu mshale unaenda, unaenda, unaenda. Kwa mshale kuna wakati ukagonga wakati fulani mahali fulani, mshale ukaenda kugonga wakati fulani mahali fulani. Kwa hiyo huu mshale ulipoenda kugusa katika wakati fulani, Mwokozi, ule wakati ambao ulioamriwa, Mwokozi alizaliwa na mwanamke wapi? Duniani. Na ndio maana tunaambia katika kitabu cha Wagalatia sura 4 mstari wa 4. Hebu twende pamoja kitabu cha Wagalatia sura 4 mstari wa 4. Tuone maandiko yanasemaje hapo katika Wagalatia sura ya 4 mstari wa 4. Maandiko yanasema maneno yafuatayo. Wagalatia 4:4 inasema kwamba hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria. Kwa hiyo wakati ulipotimia, Mwokozi bila wasiwasi alizaliwa katika huu ulimwengu. Ndugu zangu, kuna saa kuu ya wakati ambayo iko mbinguni. Hii saa kuu ya wakati, kila jambo linaamuliwa kwa muda wake. Kuzaliwa kwa Mwokozi Kulikuwa kwa wakati. Kubatizwa kwa Mwokozi kulikuwa kwa wakati. Kifo cha Mwokozi kilikuwa kwa wakati. Kufufuka kwa Mwokozi kulikuwa kwa wakati. Kwenda mbinguni kwa wakati. Roho Mtakatifu kugawa kwa wakati. Kila jambo kwa wakati. Kila kitu kinafanyika kwa wakati. Na hata Mwokozi kuja kwake mara ya pili, jambo hilo litatendeka kwa wakati. Hata amri ya Jumapili itatokea kwa wakati. Hiyo ndio inaitwa saa kuu ya wakati. Saa kuu ya wakati imejengwa katika miaka 7,000 au katika miaka 6,000 duniani na miaka 1,000 kule mbinguni, ambapo kila tukio katika ulimwengu linaenda kwa wakati wake katika mfumo huu wa mpango huu wa ukombozi. Ndugu zangu, tujiulize swali, tuko wapi leo katika saa kuu hii ya wakati? Maana kama saa inaendelea kucheza, haijasimama, inaendelea, inaendelea. Na saa hii ilianza rasmi kuhesabiwa pale ambapo mwanadamu alitenda dhambi. Mwanadamu alipotenda tu dhambi, unaposoma kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote ukurasa wa 759, unaweza kusoma pia kwa muda wako Tumaini la Vizazi Vyote ukurasa wa 759, utaona kwamba Mwokozi mwanadamu alipotenda dhambi, tunaambiwa shetani alipoongoza wanadamu kutenda dhambi, Mungu akaruhusu mpango wa ukombozi uanze kazi. Kuanza kwa kazi kwa mpango wa ukombozi ndio kuanza kwa huu muda tunazungumzia, huu muda unaendelea, muda unaenda. Ndugu zangu, tuko mwishoni kabisa, tupo jioni kabisa mwa saa kuu hii ya wakati. Nini ambacho mimi na wewe tunapaswa kukifanya? Ndugu zangu, hatuna muda mwingi wa kubakia katika ulimwengu. Kristo yu karibu kurudi tena mara ya pili. Na tumejifunza, tumeona wazi kwamba kuna ukomo katika hukumu za Mungu. Mambo hayo yote tunajifunza ndugu zangu, hatutaendelea kujifunza milele. Kuna ukomo. Ukomo ukitimilizwa hivi, basi mimi na wewe hatutafanya chochote tunachoweza kukifanya. Bwana atusaidie, Bwana atuamshe, tuambie kwamba kuna wakati ambapo hatutaweza kufanya kazi. Mimi na wewe ndugu zangu tunaishi kipindi cha mwisho cha historia huu ulimwengu. Hivyo tunaishia hapa siku hii ya leo. Tutaendelea wakati mwingine panapo majaliwa, ili kusudi tuweze kuona tuko wapi katika historia ya huu ulimwengu. Tuweze kupata ombi tunapofunga katika somo letu la siku hii ya leo. Baba yetu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa namna ya kipekee kwa jinsi ambavyo umetufundisha. Umetuonyesha wazi katika maandiko matakatifu kuna ukomo, lakini umetuonyesha wazi kwamba kuna saa kuu ya wakati, na ndio somo letu la siku hii ya leo. Saa kuu hii ya wakati sio saa ya masaa 24, bali ni saa ya miaka 7,000 katika mpango wa ukombozi. Katika saa hii ya wakati, Baba, kila jambo lina wakati wake. Tunaambiwa Mwokozi alikuja kwa wakati, aliondoka kwa wakati, na tena atakuja kwa wakati. Tumeangalia kuhusiana na sikukuu 7 zinazohusiana na wakati au na sikukuu za vivuli na kuweza kuona nini cha kufanya katika sikukuu hizi. Na tumeweza kujitambua kwamba tupo katika siku ile ya 6, sikukuu ya upatanisho. Sikukuu tu moja ambayo imebakia ni sikukuu ya vibanda. Baba wa mbinguni, utusaidie, tuwezeshe kuweza kushiriki kambi kuu la juu mbinguni au vibanda katika juu mbinguni pale utakapokuja mara ya pili. Utujaze kwa Roho yako Mtakatifu, utusaidie kufahamu namna ya kufanya hii kazi na kuikamilisha kwa wakati. Tujalie neema yako, tunaomba katika jina la Yesu Kristo. Amen.